Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan za Boss Lady.
Okay.
Juma Lokole bado naona anazidi kutupa madongo ya nguvu, ya kuumiza, makali, ya kunyanyasa, ya kumtesa Hamisa Mobetto.
Kweli. Anamnyanyasa kijinsia, kimwili, kiakili, kifikira. Mtoto wa watu unakuta akili inavurugika kwa sababu ya Juma Lokole.
Kisaikolojia. Juma Lokole.
Juma Lokole bana, ila ukimzoea Juma Lokole inabidi uishi naye kwa kumzoea kwamba Juma Lokole huwa na madongo hivi na hivi na hivi.
Sasa na Uchebe alivyomzoea Baba Levo.
Hasa hivi wameshakuwa washikaji wale. Yaani ukiwa na panic kama mfano kama nanili kama nani Uchebe na huyu hapa Baba Levo.
Baba Levo.
Baba Levo ana maneno kiasi kwamba ugeni kusema kama nimeweza karusha ngumi. Lakini jamaa anaongea anacheka, labda anafikiria kama mimi bana usinichukulie kama serious, mimi naongea tu kama utani nachekesha nipate chochote mimi ndugu yangu.
Kwa ndivyo hivyo hivyo ilivyo hata
Kwa Juma Lokole, lakini japokuwa anakera, unajisikia vibaya, unaumia, na wewe jinsi mtu akishakwambia mimi huyu mtu fulani simpendi, alafu tena aendelee kuwa na kuchamba chamba, wewe unajisikiaje? Lazima ujisikie vibaya, lakini utakuwa uishi naye.
yaani kwamba ulishaga mtangazia kwenye media, tena kwenye interview ya Wema Sepetu ambayo inaangaliwa na watu wengi kwamba bwana mimi huyo Hamisa Mobetto simpendi na Tanasha simpendi, bado unaendelea kuwachamba.
Simpendi na Tanasha simpendi, alafu naendelea tena kumchamba Insta, lazima ujisikie vibaya.
Itakuwa ni hatari. Ya sasa tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni swala zima la kujaa ukoo lilikuwa limeshavuma sana. Sasa kwa Juma Lokole, unajua kujaa ukoo aliongea Mama Mobetto, Mama Dangote.
Ya kweli.
Mama Dangote alisema kwamba kuna watu bwana wanalazimisha ukoo, bwana wanalazimisha ukoo. Ukoo wetu unatutosheleza sisi wenyewe, umeshajaa.
Umeshajaa.
Unaona, kwa sasa hilo swala limeshakuwa ni fimbo kwa Hamisa Mobetto. Kila mmoja ambaye anamzungumzia Mobetto anamzungumzia tu, oh, ukoo umejaa.
Kweli.
Ukoo umejaa. Ukoo umejaa mama. Kwa hiyo design kama wanamshambulia kwa hiyo namna, au sio?
Wanamshambulia kwa namna hiyo. Kweli.
Sasa akaweza kumpost hapa Zari, alafu nakuja kuandika kwamba Zari kama Zarina Hassani. Zari kama Zarina Hassani. Huyu ndio mwarobaini wa matatizo yangu, wa matatizo yote sugu.
Huo ndo mwarobaini.
Wa matatizo yote?
Unajua mwarobaini maana yake inatibu magonjwa 40. Kwa hiyo huyu hapo ni mwarobaini.
Mwarobaini wa matatizo yote sugu.
Ni hatari sana.
Anasema kwamba ana pesa, ni mzuri, na pia ana kibali cha kuunda ukoo, kwani kwake bado nafasi ipo.
Ndio. Juma Lokole. Hebu rudia, unajua sijaelewa.
Zari kama Zarina Hassani, huyu ndio mwarobaini wa matatizo yote sugu. Ana pesa, ni mzuri, ana kibali cha kuunda ukoo, kwani bado nafasi kwake ipo. Inachoma kama nini? Alafu akaweka pale vimoji fulani ya sindano kwamba inachoma kama nini.
Kama nini? Kwa Zari yeye bado madada wanamtambua. Zari yeye ni mzuri, ana pesa. Unajua
Alafu bado ana kibali cha kuendelea kujaza.
uko hivi, unajua bana, sometime labda ana nafasi ya pesa mtu inamheshimisha, unaheshimika. Kwa mfano tuchukulie hizo pesa hizo nazo Zari, hizo pesa hizo nazo Zari, tunamfahamu kwamba boss lady angekuwa nazo Hamisa.
Walikuwa pia wanamheshimu
Vibaya sana. Sina tukwambia pesa inaheshimisha. Lakini kwa sababu Hamisa bado ana pesa, lakini huenda anaweza kawa asifikie kwenye point alionao nani za the boss lady, ndio maana wanamchukulia kawaida.
Zari. Lakini pia unaweza usiwe na pesa lakini ukajiamini. Sasa Mange Kimambi kanavyosema kwamba ukijiamini bwana unaheshimika.
Unajikubali.
Unajua hivi kuna mtu ambaye hana pesa ni maskini lakini anajiamini kinoma.
Hata utajia na kutukana vibaya sana.
Yani hakuogopi.
Nini wewe maskini?
Nitakufunga. Nani umfunge wewe?
Unafunga nani? Unajua mimi wewe? Unajua kwa wetu wewe
Umfunge nani? Unakogopa lakini kumbe akala.
Unasema kana jamii nini kumbe hakana kitu. Sometimes confidence inasaidia katika maisha na sehemu yoyote.
Kwa ndio maana Mange Kimambi anasemaje kwamba yani kwenye familia ya Mama Dangote yeye aliongea kwa ukali. Sasa sisi hatutaki kuzungumza kwa ukali. Anasema kwamba kwenye familia ya Mama Dangote hawapendi heri, wale ni shari.
Wanataka shari tu.
Wewe ukipeleka uheliweli wako pale,
Wanataka ustaarabu, ustaarabu si nini nini. Oh, lavi. Lavi. Lavi.
Itakuwa ni shida.
Utakuwa unakuwa unajua paka cha upole Tanasha.
Ile familia wamemshindwa, wanataka mtu gani? Wenyewe sasa, sio sisi jamani. Alikuwa ni Mange Kimambi alikuwa anasema msije mkatuweka na sisi kwenye kesi ya kwamba na sisi tunachochea. Hapana, sisi tunanukuu maneno alikuwa ameandikwa na Mange Kimambi kwamba cha upole Tanasha si nini.
Mange Kimambi.
Kwa wewe acha upole upole wako, we mkazie,
Ko mimi nawaza tu kwa Hamisa akiwa jeuri
atakula jeuri yake.
anaweza kaachwa mara mbili.
Yaani anakula jeuri yake. Yeye inabidi tu aishi mle mle.
Aishi endelee tu kwa hivyo. Ipo siku hata kama wapatani, msemo wake mwenyewe anasema kwamba ipo siku yana tumaini yani.
Japokuwa tu
Hata unajua ni vizuri sana kuamini katika matumaini, yani kuwa na imani ya kile kitu ambacho unakiwaza kwamba one day kitakuja kifike.
Kitakuja kiwe hivi kweli.
Kitakuja kiwe, yani by any means. Yani by any means lazima.
Sure. Kitakuja kae sawa.
Kwa maana yake aendelee tu kuamini, asiwe jeuri.
Na ye
Kwa Mange Kimambi ushauri wa kijinga kabisa ambao alikuwa anautoa.
kwamba ukikutana na Mama Dangote akikuzingua piga mabanzi.
Eti wakikutana na Mama Dangote wapigane. Yaani wapigane wapigane na Mama Diamond, na Diamond huyo ndo anayetakiwa kutoa hela za matumizi, alafu Diamond hawezi kutoa hela za matumizi bila kumshirikisha mama yake.
Usikuba na mama Kwamba usikubali akufanyie kama alivyokufanyia kipindi kile. Akikupiga na wewe mrudishie.
Angalia Zari. Zari hadi leo anaenda kucomment. Jana tuletea comment ya Zari kwa Mama Dangote. Anapatana na yule mama kwa sababu anajua yule mama ndo kijana wake anamsikiliza.
Na wanakuambia kwamba hivi
Yaani kijana anamsikiliza yule mama kidogo. Kwa wewe unatakiwa uwe karibu na Mama Dangote, utakula kila kitu. Bata kila kitu. Unasikia wengi wanasema hivyo kwamba mwanamke wa Diamond
sasa, yani kwamba ili uweze kushinda na uishi uwe na happy kwenye ile familia, utakuwa uwe karibu na Mama Dangote.
Mama Dangote.
Sasa hiyo inakuwa ni sio vizuri tena. Sawa, inaweza ukawa karibu na mama, afu mwanaume tena naye akaona naye anafikiria kivyake, hata kama anashauriwa na mamake vitu vingi, lakini naye sometimes kuna maamuzi yake mwenyewe anaamua, anafika point hapa, hapana, hapa mama sitaki uniingilie, naomba uniache.
Wewe ipi sasa? Wakati Tanasha alikuwa anasema yani Mama Diamond anazama kila kitu yani.
Amna, kuna wakati mwingine wakati tunasema wakati, yani wakati ndio unaamua kila kitu, kwamba sio Diamond anaweza atabaki hivyo hivyo, kwamba yeye atabaki anamsikiza kila kitu kwamba anaruhusiwa kuingia naye, itafika kusema atasema kwamba hapana mama, utoe na mipaka, mama usio unaingia huku, mama usiguse hiki na hiki na hiki.
Hadi kwenye vitu ambavyo yani kwenye
Mambo yanabadilika. Mtu anaamka asubuhi tu, unajua kila kubadilika mtu ni sekunde tu, sema alikuwa anaenda hivi, alikuwa anaenda mbele, alafu akasema kwa nini niende hivi, kwa nini iwe hivi, hapana, mimi napitia huku. Kwa maisha na mtu anaamua kubadilika pale pale tu, ana change maisha, system inabadilika. Umeona? Kwanza akabadilisha maamuzi. Kwa hata unajikuta wewe upo karibu na mama, watu mimi na mimi hata mtu anaingia kwa Monde asiwe atakuwa na ile kwamba ukiwa karibu na mama basi ndio umeshamaliza mchezo wote. Na itakuwa karibu na mama, uwe mpole, mnyenyekevu nini, utakuwa umeweza kila kitu. Diamond utakuwa umemweka hapa.
Kumbe akakuta system imebadilika.
Ishabadilika, Simba ishabadilika maamuzi yake, na yeye anajitegemea yani kila kitu.
Wewe ukawa karibu na mama alafu unatemwa.
Alafu Diamond akapita hivi, basi kaa na mama, si mama nakupenda. Ni sawa na nani anavyosema kwamba Hamisa anapendwa sana na mama Majizo. Lakini washaachana na Majizo, umeona vitu kama hivyo. Oh, maisha bana, huwezi ukasema ulalia wapi au unalalia huko afu nyumba inaangukia upande mwingine. Ndio maisha yalivyo.
Naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba Juma, Mungu anakuona. Kwa sababu kwamba wewe ulisikia wapi mtu mwenye miaka 31 aoe mtu mwenye miaka 40? Huo si utaila huo?
Kwamba miaka 31 bwana Diamond Platnumz mtawa miaka 40 kawaida.
Ni upendo.
Unaoa ni upendo tu.
Ni upendo.
Tamani nikuone ya vitu kama hivyo.
Kwa msanii hata CD yako ningekuwa tunakusikiza mimi mwanangu.
Mimi mbona msanii mkubwa sana, lakini basi ndio hivyo, kwa sababu sijapata nafasi ya kutoka, ila soon nitatoka.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.